Kisa yenye imefanyika jana, ndugu yangu walisosana jana usiku. Sasa mmoja wao akafa asubuhi, kafariki asubuhi. Ndugu yangu amesema alikuwa anapita. Ile alikuwa anapita, sasa huyo naye akatoka kwa nyumba na chembe, akataka kumkata. Sasa ndio huyo ndiye akafanya nini? Akamwangukia, akakwamilia kwa chembe, akaanza kupiga nduru. Sasa ndio wakaanza kupishana, kufukuzana mbio, wakaenda mpaka huko ng'ambo. Sasa huko ng'ambo mimi sikuenda huko, juu nimerudi kama nimechoka na nilikuwa mgonjwa. Sikuenda huko. Sasa ndio mzozo huko ng'ambo ilikuwa huko, wakafurugana huko. Sasa asubuhi ndio kaniita, nikaenda, nikaona ati yeye ameshakufa. Na shida naye ni kila siku. Alikuwa anataka auwe huyu, ni kitu yenye anaimbanga ati mpaka ataua mtu. Na huyo jamaa amefanya hivyo mpaka huyo hata ndugu yake hana bibi, bibi yake ameenda. Kila kitu, yaani hapa kwa boma yeye ndio kusema. Hata ng'ombe huwezi ika hapa kwake, hata nje ya kupita kwenda kwa mtoni, huwezi ukapita hapa tukienda kwa mtoni, amekataa. Akisharudi wewe ni kukaa kwa nyumba ama utoke, utarudi tu saa nyingine kama ameshalala. Na ni vita tu ni hivyo tu.
Huyo ni mtoto yangu ya tatu kuzaliwa kwake. Yeye ni kisirani mkubwa, hata mimi aliniumisako. Nikaenda kwa polisi kushanda, nikasema hata akaomba msamaha. Akarudi. Kurudi mimi nafikiria mbu atawacha hiyo mambo, tena anaendelea. Jana ilikuwa saa 2 ya usiku, nikasikia akapiga mwenzi yake. Sasa mwenzi yake nilitoka usubuhi, nikarudi ameshakufa.
Hata mtoto wake amechukuliwa na serikali, ofisi ya watoto. Amepiga mtoto akavunja mkono, mtoto amechukuliwa ako huko.
Tarehe 24 mwezi wa pili nilikuwa kwa polisi nikamshika, tena akaomba msamaha nikamrudisha. Sasa maneno yake Mungu ndio anajua. Huyo mtoto yangu huyo nasema msamaha kwa polisi arudi. Yaani ni mwenda pole sana. Kila hata mwingine akaingia akapika mwanamke wake. Mwanamke yake iko kwa nyumbani kwao. Hana hapa hata watoto wanasomea huko. Mnaomba msamaha arudi huyo mtoto waanze maisha.
Charles na Willy ni watoto wetu, lakini Willy naye amekuwa kiasi. Willy amekuwa mchokozi kwa wenzake. Hata tuna mama mwenye baba alituachia hapa, Willy ameshapika yeye. Willy anaingianga tu kwa Charles anampika. Bibi yake Charles alienda na watoto watatu kwa ajili ya Willy. Sasa tunaomba serikali ikipenda, Charles hana makosa, alikuwa anajitetea. Sasa ndio ikafanana vile ilikuwa, lakini hana makosa.
Kama ni kifo, mimi ndiye angekuwa amenimaliza na hiyo jembe. Ilikuwa kwa shamba, siku ingine akakuja kunitorosha mbio. Imekuwa ni wazi kulima katika hii boma imekuwa ni wasiwasi tu. Hakuna siku utaenda kwa shamba ulime, labda kama ametoka ndio utaenda kwa shamba, kama hako huwezi enda kwa shamba. Mimi amenitorosha kwa shamba mara mbili. Mwenzangu ametoka hapa na watoto, ikiwa alikuwa karibu kummaliza. Aye akatoroka na watoto akiwa bibi ya Charles. Kwa hivyo langu lenye naongezea, Charles hana makosa, hakika alijitetea, amejaribu kwa uwezo wake, kwa sababu hiyo ni ndugu yake ambaye alizaliwa na yeye. Kwa hivyo Charles upande wake alikuwa anajitetea, hana makosa, wamwachilie.
Amwachilie.
Vile nimesema majina, naitwa Dickson Asumani Masishiri. Sasa nakuanga na ugomvi hapa nyumbani kila siku kwa ndugu zangu mwenye tuliwacha leo asubuhi. Sasa inakuanga kila siku mambo ya furugu tu, kila siku mambo ya kupigana, kila siku ni furugu tu. Ukienda hata Isongo, Makunga ama wapi, kila mahali ripoti yenye iko ni ya mzozo tu ya hii boma. Na ukimuuliza anasema mara ni shamba, mara ni hii. Sasa mambo ya shamba, vile alishalia mambo ya shamba wakakawa shamba. Vile amemaliza kukaa shamba tena akafanya nini? Akang'oa hiyo boundary. Sasa hiyo mzozo naye inakuanga tu hivyo kila siku tu. Akirudi kama ameshalewa ni vita tu. Kama bado mchakula hamtakula. Yeye ni furugu tu, hamtalala. Na ni kila siku tu, hata majirani wameshajua kitu kama hiyo. Kelele ni nyumbani tu kila siku. Na hata ukienda Shanda wamejua. Ukienda Isongo wamejua.
Assistant chief amejua. Kila siku ni furuku tu. Sasa hiyo msoso naye jana ilikuwa mbaya sana, wakafurukana na ndugu yake mwenye anamfuata. Sasa ndio ilitokea, ndio akaumizana mpaka akakufa. Sasa hiyo usiku mimi sikuwa karibu, ni msoso vile ilianza, ndugu yangu amesema ilikuwa ya alikuwa anapita. Vile alikuwa anapita, sasa huyo naye akatoka kwa nyumba na chembe akataka kumkata. Sasa ndio huyo ndiye akafanya nini? Akamwangukia, akakwamilia kwa chembe, akaanza kupiga nduru. Sasa ndio wakaanza kupishana, kufukuzana mbio, wakaenda mpaka huko ng'ambo. Sasa huko ng'ambo mimi sikuenda huko, juu nimerudi kama nimechoka na nilikuwa mgonjwa. Sikuenda huko. Sasa ndio mzozo huko ng'ambo ilikuwa huko, wakafurugana huko. Sasa asubuhi ndio akaniita, nikaenda, nikaona ati ameshakufa. Na shida naye ni kila siku alikuwa anataka auue huyu, ni kitu yenye anaimbanga ati mpaka ataua mtu. Na huyo jamaa amefanya hivyo mpaka huyo hata ndugu yake hana bibi, bibi yake ameenda. Kila kitu, yaani hapa kwa boma yeye ndio kusema. Hata ng'ombe huwezi kafika hapa kwake, hata nje ya kupita kwenda kwa mtoni, huwezi ukapita hapa tukienda kwa mtoni, amekataa. Akisharudi wewe ni kukaa kwa nyumba ama utoke, utarudi tu saa nyingine kama ameshalala. Na ni vita tu ni hivyo tu kila siku. Tumepeleka ripoti mara mingi kabisa, Isongo iko, Shanda iko, hata mtoto wake amechukuliwa na serikali, ofisi ya watoto. Amepiga mtoto akavunja mkono, mtoto amechukuliwa ako huko. Sasa ripoti yake kwa serikali naye ni kila siku tu. Akifanya hivi tunapeleka huko ripoti. Akifanya hivi.
Mimi naitwa Maseno Kutoi Waswa. Huyo ni mtoto yangu ya tatu kuzaliwa kwake. Ye ni kisirani mkubwa, hata mimi aliniumizako. Nikaenda kwa polisi kushanda, nikasema hata akaomba msamaha. Akarudi. Kurudi mimi nafikiria mbu atawacha hiyo mambo, tena anaendelea. Jana ilikuwa saa 2 ya usiku, nikasikia akapiga mwenzi yake. Sasa mwenzi yake nilitoka usubuhi, nikarudi ameshakufa. Ndio niko naye. Akanichukua picha ya baba yake nilikuwa nayo kwa matanga. Ya kioo ndio ilinimuumiza ikanikata. Nikaenda Matungu nikatibu huko. Nikarudi tena anaendelea tu kupiga. Tarehe 24 mwezi wa pili nilikuwa kwa polisi nikamshika, tena akaomba msamaha nikamrudisha. Sasa maneno yake Mungu ndio anajua. Mbaya zaidi hata jirani. Jirani akuja hapa kuongea naye. Anaogopa jirani wote, mimi siongee na mimi nafanya kibarua nje. Lazima kama mtu ananiita kuja twende kufanye kibarua, anamuingilia kumchapa. Sasa watu wanamkopa ye, hata jirani hata Jeff anajua maneno yake. Huyo mtoto yangu huyo nasema msamaha kwa polisi arudi. Yaani ni mwenda pole sana. Kila hata mwingine akaingia akapika mwanamke wake. Mwanamke yake iko kwa nyumbani kwao. Ana hapa hata watoto wanasomea huko. Mnaomba msamaha arudi huyo mtoto waanze maisha na yeye bibi yake. Ana makosa arudi. Jalisi.
Kwa majina naitwa Sainabu Waswa, hapa ni kwetu. Charles na Willy ni watoto wetu, lakini Willy naye amekuwa kiasi. Willy amekuwa mchokozi kwa wenzake. Hata tuna mama mwenye baba alituachia hapa, Willy ameshapika yeye. Willy anaingianga tu kwa Charles anampika. Bibi yake Charles alienda na watoto watatu kwa ajili ya Willy. Sasa tunaomba serikali ikipenda, Charles hana makosa, alikuwa anajitetea. Sasa ndio ikafanana vile ilikuwa, lakini hana makosa. Willy ndio mtu mchokozi sana. Hata mimi ni mtoto msichana wa hapa, mimi ndio mkubwa wao. Lakini nimeshakuja hapa, alinifukuza mbio. Kama singeingia kwa nyumba ya ndugu yangu, Willy angenikonga na fimbo. Lakini naomba tu serikali ikipenda, Charles hana makosa, alikuwa anajitetea. Ni hayo.
Kwa majina ni Sara Masishiri. Aliyolala ni shemeji yangu, mimi ni mke wa kwanza katika hili boma. Kwa hivyo aliyelala mwenda zake ambaye anaitwa Willy hakika ni mchokozi.
Kama ni kifo, mimi ndiye angekuwa amenimaliza na hiyo jembe. Nilikuwa kwa shamba, siku ingine akakuja kunitorosha mbio. Imekuwa ni wazi kulima katika hii boma imekuwa ni wasiwasi tu. Hakuna siku utaenda kwa shamba ulime, labda kama ametoka ndio utaenda kwa shamba, kama hako huwezi enda kwa shamba. Mimi amenitorosha kwa shamba mara mbili. Mwenzangu ametoka hapa na watoto, ikiwa alikuwa karibu kummaliza. Aye akatoroka na watoto akiwa bibi ya Charles. Kwa hivyo langu lenye naongezea, Charles hana makosa, hakika alijitetea, amejaribu kwa uwezo wake, kwa sababu hiyo ni ndugu yake ambaye alizaliwa na yeye. Kwa hivyo Charles upande wake alikuwa anajitetea, hana makosa, wamwachilie.
Polisi tulienda mahali pale na tukapata mwili wa mwanamume mmoja tayari ameaga, na tukapata habari ya kwamba hawa mandugu wawili, huyu mwenye amekufa ni William Anjusi Waswa miaka 40, walikuwa na msosano na ndugu yake Charles Waswa miaka 35 juu ya shamba. Walisosana na wakapigana. So ndugu yake ameaga na mwili wake huko makafani ya St. Mary's, na huyu ndugu yake mshtakiwa Charles Waswa amekamatwa na konasi kwa sel sasa hivi akiwa tayari kwenda kotini. Ningependa kusema hivi, mandugu, mkuwe na njia mzuri wa kusuluhisha misosano za shamba. Ikiwezekana, husisha wazee na mtatue hizo misosano zenu kwa njia ambayo ni mzuri, isiwe sasa misosano ambayo inaleta maafa kama hii ya hivi. Ile habari tumepata ni kwamba ni wao tu wawili ndio walikuwa wanapigana usiku wa kuamkia. Mwili umepatikana ukiwa na majeraha mengi mwilini, kumaanisha ya kwamba alipikwa na vifaa fulani fulani ambayo siwezi eleza, daktari ndiye anaweza. Mshukiwa ako ndani kutusaidia hii uchunguzi na wakati wowote anapelekwa kotini. Hivi leo hii asubuhi tulipata habari kutoka kwa Assistant Chief Mary Njai wa Haimba Sublocation ya kwamba kuna mtu amepatikana ameaga. Tulienda mahali pale na tukapata mwili wa mwanamume mahali pale anajulikana kama Charles Waswa, na tukapata habari ya kwamba walikuwa wamepigana na ndugu yake. Mwili ni wa William Anjusi Waswa, alikuwa amepigwa na ndugu yake mdogo Charles Waswa, na ni kwa sababu ya msosano wa shamba, wako na ile msosano kwa muda, na jana usiku wa kuamkia leo ndio walipigana, ndio tukapata huyo marehemu ameaga na mwili wake wote ulikuwa na majeraha. Mwili wake umepelekwa mochari ya St. Mary's na the accused person ako ndani ya sel zetu akiwa tayari kwenda mahakamani wakati wowote kuanzia sasa. Ningependa kusema hivi ya kwamba mandugu, mkiwa na msosano msifanye vita kama hii mpaka sasa imeleta hasara ya kwamba tumepoteza moja ya wananchi wetu, ya kwamba mkuwe na njia mzuri ya kusuluhisha msosano zenu, haswa husisha wazee wa kitambo wawasaidie kwa hizi misosano.